Mmoja alikuwa na miaka 13, mwingine alikuwa na miaka 10. Huyu mama amenisaidia, kanipa na kasehemu ka kuzika watoto wangu. Sio ndugu yangu wala nani, ni huruma yake tu.
Ni mama aliyepoteza watoto wake wawili kwa mkupuo wakiwa kwenye harakati za kupambania maisha, na hii ni baada ya kutelekezwa na mume wake kwa zaidi ya miaka 8, na watoto wakaamua kuanza kuchimba mchanga wa kuuza wakiwa bado wadogo ili kuona namna ya kusogeza maisha, ila kwa bahati mbaya wakafunikwa na kifusi, hali iliyosababisha mama huyu kuzidi kupoteza matumaini, ikiwa ni sambamba na furaha maishani mwake.
Naona anisaidia. Na yeye namshukuru sana. Nilikuwa siwafahamu, hii habari nilikuja kuipata nasikia furaha, sababu nilikuwa kwenye tukio naumia, naomboleza, nasema wanangu nawazika wapi? Lakini hawa viongozi wakanisaidia, wakalipeleka.
Huyu mama baada ya kupata taarifa ya msiba, baada ya kupata pigo la kufiwa na watoto wake wawili, huyu mama inaonekana maisha yake yalikuwa ni ya chini sana. Anza kuchanga, aliyekuwa na 200 aliweka, mwenye 300 aliweka, kila mtu aliweza kujikuna kadri alivyokuwa anaweza. Grupu ambalo liko WhatsApp ambalo limewakutanisha watu wengi ambao ndani ya lile grupu. Tukakubaliana kwamba mama tumnunulie kiwanja ambacho ni kikubwa tu.
Nisikia furaha sana. Kwa sijawahi kuamini kama nitamiliki kiwanja cha kwangu, maana nilikuwa natafuta vinakataa kwa sababu ya familia. Na naomba watu waendelee kunishika mkono ili nione maisha ya furaha kwangu. Kwa sijawahi kuamini kama nitamiliki kiwanja cha kwangu, maana nilikuwa natafuta vinakataa kwa sababu ya familia.
Na hii ni sehemu ya maelezo yake akisimulia alivyoanza kupata matumaini baada ya wasamaria wema waliokutana kwenye grupu la WhatsApp kuamua kujitoa kwa walichojaliwa, tayari kwa kuanza kumrejeshea furaha yake.
Na naomba watu waendelee kunishika mkono. Majina yangu naitwa Leonida Bulasio, nimezaliwa Wangara Mkalinzi. Nimekuja huku kwanza mwaka 2009. Nimeishi, nimekuja na mwanaume akanitelekeza nikiwa nimezaa naye watoto watatu. Nimeishi na majirani hapa miaka 8. Mimi nilikuwa na watoto watatu, hao wawili wakafariki kwa sababu ya tukio la kwenda kutafuta maisha, wameenda kuchimba mchanga ndio wakapotea.
Na walikuwa na miaka mingapi?
Mmoja alikuwa na miaka 13, mwingine alikuwa na miaka 10. Hilo tukio limetokea tarehe 27 mwezi wa 6, ilikuwa ni Jumanne. Kilichowasukuma ni maisha ya kutelekezwa na baba yao, ndio alivyokimbia, ndio wakaanza kufanya kazi ili wapate matumizi yao shuleni, nyumbani. Tukawa tunasaidiana, mimi natafuta chakula, wenyewe natafuta matumizi yao.
Ndio, na walikuwa darasa la ngapi?
Mmoja alikuwa darasa la 4, mwingine la 3. Maisha yangu kuja kuishi hapa, nilimuomba huyu mama baada ya kunitupa
Baada ya nani kukutupa?
mume wangu, ndio nikamkutana, nikamuomba hii nyumba akanipa, kaishi hapa kwa miaka 8. Huyu mama amenisaidia, kanipa na kasehemu ka kuzika watoto wangu. Sio ndugu yangu wala nani, ni huruma yake tu. Nimeona anisaidie. Na yeye namshukuru sana. Nilikuwa kwenye tukio naumia, viongozi wakanisaidia, kalipeleka, nikasikia taarifa kwamba wananinunulia kiwanja. Nilisikia furaha sana. Mungu awajalie na awabariki. Kwa sijawahi kuamini kama nitamiliki kiwanja cha kwangu, maana nilikuwa natafuta vinakataa kwa sababu ya familia, lakini sasa hivi nimeamini. Nashukuru sana.
Kwa sasa hivi kiwanja utakitumia kufanya nini?
Nitaanza kulima, kufanya mazingira, nipate chakula cha mwanangu. Ikitokea cha kupata wasamaria wema kunijengea, nitafurahi sana, nikiwa najua niko kwangu na sehemu yangu, pamoja na kupewa kiwanja. Nashukuru sana kwa kunipa na chakula na hela ya matumizi itakayonisogeza kwa na mwanangu. Nashukuru sana viongozi, Mungu awajalie. Na naomba watu waendelee kunishika mkono, kujitoa ili nione maisha ya furaha kwangu. Ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba serikali nisaidie Juu ya huyu mtoto ambaye sasa hivi amebaki anasomea mbali, angalau wanisaidie kumuhamisha, kumweka kwenye shule ambayo ni ya karibu la Rubungo. Anachoka kwa sababu amebaki peke yake. Nitashukuru sana kwa kunifanyia hii, na ni msichana wa kike. Kusaidia kumpa vifaa vya shule, kumuendeleza masomo, sina uwezo.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ismail wa Bukoba au almaarufu Mo Ulimwengu. Ni miongoni mwa viongozi wa grupu la Muleba Breaking News. Grupu la Muleba Breaking News ni grupu ambalo liko WhatsApp, ambalo limewakutanisha watu wengi ambao wako ndani ya lile grupu. Lile grupu lina watu tofauti tofauti, lakini wote asilimia kubwa asili yetu wote ni watu wa Muleba. Kuna watu ambao wako mikoa tofauti na wengine wako nje ya nchi. Linapotokea jambo lolote lile la kijamii, huwa tunashirikiana kwa pamoja, tunaweza kuchanga na tunaweza kufanya hilo jambo. Lililotokea kwa huyu mama baada ya kupata taarifa ya msiba, baada ya kupata pigo la kufiwa na watoto wake wawili, huyu mama inaonekana maisha yake yalikuwa ni ya chini sana. Watoto wake mmoja alikuwa na miaka 12, mwingine 9. Ni vijana wadogo ambao walikuwa wanaenda kuchimba mchanga kwa ajili ya kujipatia kipato kuweza kudumu maisha yao. Sasa watoto wake wote wakafariki kwa mpigo, akabaki na mtoto mmoja. Kuna mmoja mwenzetu yupo kwenye grupu ambaye alikuwa ni jirani na hilo tukio, akawa ametuletea katika grupu letu, bana kuna mama hivi na hivi. Tukakubaliana kama kikundi, tukasema huyu mama tuangalie kwa namna moja au namna nyingine, namna ambavyo tunaweza tukamgusa. Tukaamua, tukaanza kuchanga. Aliyekuwa na 200 aliweka, mwenye 300 aliweka, kila mtu aliweza kujikuna kadri alivyokuwa anaweza. Mwisho wa siku tukapata kiasi ambacho kilitosha, tukaamua je, huyu mama tufanyie kitu gani? Huyu mama hata hana makazi ya kuishi, alipo tu kapewa tu hifadhi. Tukakubaliana kwamba huyu mama tumnunulie kiwanja ambacho ni kikubwa tu, kitaweza kumsaidia kwa ajili ya kuweza kulima, anaweza kuweza kujipatia chakula, na baadaye ikijaliwa anaweza tukapata wadau wengine au hata sisi wenyewe tukaendelea kuguswa, ikibidi tu tukaweza kumjengea. Lakini sio tu kiwanja, tumeweza kumletea chakula na kiasi cha fedha ambacho kitaweza kumsaidia kuweza kusonga mbele. Wakati tunataka tumnunulie mama kiwanja, tulitamani pale yule mama aliyempa hifadhi walipozika watoto wake, sisi tununulie lile lile eneo. Lakini ikawa imetokea ugumu kidogo kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Lakini yule mama aliweza kujitoa akatusaidia kumshawishi mtu mwingine, ambapo tumeweza kupata kiwanja karibu na makaburi yalipo. Ninawashukuru sana sana, kwa sababu lile grupu letu hatuna sheria yote ile kwamba lazima mtu achange. Hapana, huwa hatulazimishani, ni mtu tu ile hiari. Aliwahi kusema waziri mkuu wa Uingereza nani Winston Churchill kwamba mwenye furaha zaidi ni yule anayetoa kuliko anayepokea. Kwa hiyo ndo kitu ambacho anakifanya. Nadhani watu tujenge ile mioyo, na ningeweza kuhusia hata watu wengine waweze kujitoa kidogo. Sio kwamba na hakuna mtu, wanasema wataalamu, hakuna mtu ambaye alishaikuwa maskini kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lazima tuwasaidie. Haya magrupu yasiishie tu kuchati chati, tunaweza tukawa tunafanya mambo ambayo ni ya msingi. Sisi tunatangulia, tunakuwa kama bulldozer, tunatengeneza njia. Tunaamini na wengine ambao wako nyuma wanaweza wakafanya kitu ambacho ikawa bora zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Suleiman Adam Zuku, ni memba wa Muleba Breaking News, kikundi cha WhatsApp ambacho kimeanzishwa mwaka 2015. Mwaka uliopita katika kijiji hiki hiki cha Malahala, kata ya Magata Karutanga, sisi wana Muleba Breaking News tulipata taarifa alikuwepo dada ni mgonjwa, tukamtibisha. Lakini baada ya kumtibisha tukakuta pia ana uhitaji wa makazi, tukajiorganize watu mbalimbali kwa michango yetu midogo midogo, tukawa tumebahatika kumjengea nyumba, na leo hii tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kumkabidhi huyu mama aliyefiwa na watoto wake wawili kiwanja, lakini pamoja na misaada mingine mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo nipende kutoa wito, ndugu mwandishi, kwa ndugu zetu walioko sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, kwamba huyu mama alipofiwa na watoto ambao walikuwa ni wadogo wanasoma shule, lakini pia ndio hao waliokuwa wanamsaidia katika kutafuta riziki, amebaki na hali fulani ya upweke. Kwa hiyo niombe, sisi tumefungua njia kwa kununua kiwanja kwa ajili yake na tunamkabidhi leo. Lakini tunaomba watu mbalimbali watakaoguswa Kama ni kujenga nyumba, kama ni trip ya mawe, kama ni simenti, ili kusudi huyu mama tuweze kumsaidia. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, tuwe na moyo wa kusaidiana. Kile kile kidogo ulichonacho unaweza ukagawana na watu wengine na kikawasaidia.
Kwa majina mimi naitwa Rizwan Abdulsamad Isa, ni member wa group la Muleba Breaking News. Ndani ya miaka 8 tumefanya mapinduzi mengi, lakini kwa sasa hivi kwa maximum tukiongeza na hii tumesha kusanya michango isiyopungua zaidi ya milioni kama 30 kwenda mpaka 40. Mimi nikiwa kama mhasibu wa grupu naendelea kuwashukuru kwa kujitoa kwa ajili ya kusapoti jamii yetu. Lazima tujitoe, lazima tujitoe, na naendelea kuwaomba popote atakapohitajika watu wenye uhitaji, tusiache kuwashika watu. Sisi furaha yetu ni kuona watu wenzetu ambao tupo nao kwenye jamii yetu na wenyewe wanafurahi kupitia sisi. Nawashukuru sana, Mungu atawabariki pale walipotoa na Mwenyezi Mungu atakuja kuziba pale walipoacha mianya.